Msanimba.
Hata kama watu wawili hivi ama watatu.
Mungulole mzee wa nyumba kumi hapa.
Niwe kuna mumfungira ndani yuko poli.
Hapa mimi niko kwa Ndomo na nimesikia kwamba kuna mtu ameuawa, na nimeingia kweli nikapata mwanamke ameuawa katika hizi nyumba za kukodisha. So hatuwezi jua kama ni nani amemuua ama nini, na nasikia alikuwa na mtoto na huyo mtoto sijamuona.
Labda vitendo kama hivi, nyinyi kama wazee mnaweza semaje kuhusiana na
Hiyo ni vibaya sana kwa sababu kama mmekosana na hamuelewani, afadhali umwambie arudi kwao, ama ikishindikana we hama mwachie nyumba kuliko kutoa maisha ya mtu.
Je, labda alikuwa anafanya biashara zake hapa?
Siwezi jua kwa sababu mimi sikai hapa sana, lakini nimesikia tu hili jambo na nikaja, lakini siwezi jua kama wamekaa hapa katika hizi nyumba za kukodisha kwa muda gani, na pia sijui ni kina nani.
Nimekuja kushuhudia mama aliyenyongwa na bwanake ameachwa hapa nyumbani. Watu wote wameshuhudia, lakini ni kitendo cha kinyama sana. Sasa hii hali inasikitisha watu wengi sana, na hatujui tufanye nini kuanzia hapo, lakini ni kwamba hii ishu si ishu nzuri yenye imetukia. Huyu bwana angeshikwa na akahojiwa vizuri ili aonekane kama alikuwa ana shida gani na huyu bibi yake.